Mvua zinaendelea nchi nzima kama sio duniani. Mvua zimeleta maafa na matatizo makubwa katika jimbo la Ulanga, hususan katika upande wa barabara, na kusababisha umbali wa kilomita 68 kutoka nauli ya shilingi 10,000 mpaka kufika shilingi 40,000 mpaka shilingi 50,000, lakini kusababisha magari ambayo yanapeleka bidhaa katika jimbo la Ulanga kutokufika katika jimbo la Ulanga na wala mabasi na vyombo vingine vya usafiri kufika. Imesababisha kupanda sana kwa bidhaa katika jimbo la Ulanga. Tuna takriban miezi 4 tangu tuanze kupata changamoto za barabara, licha ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika hususan TANROADS pamoja na TARURA kwa kushirikiana na halmashauri, kushirikiana na mkuu wa wilaya, lakini TANROADS wamekuwa kimya, hatuoni msaada ambao tunaupata kutoka kwao. Zaidi ya mashamba hekari 5,000 ya wananchi wa jimbo la Ulanga yamepelekwa na maji. Hiyo inapelekea kwenda kuface tatizo kubwa la njaa. Hizi mamlaka ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi imekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu licha ya kutoa taarifa lakini hawapendi kutimiza majukumu yao kwa wakati. Hii kusababisha kuonekana sisi waheshimiwa wabunge au madiwani hatutimizi majukumu yetu. Sasa sisi sio watengeneza barabara, mimi mheshimiwa mbunge sio mtengeneza barabara, lakini inapofika wakati unatukanwa na wananchi na inaumiza kuona yule ambaye amepewa mamlaka yake anashindwa kutimiza majukumu yake na kusababisha matusi tunapokea sisi wengine ambayo hatuhusiki na hiyo kazi. Baada ya kutoa taarifa kwa muda mrefu sana kwa vyombo husika, hakuna aliyetikisika kuja kufanya kazi yoyote ya kunusuru, kwa sababu kweli nchi kuna maeneo mengine hayawezi barabara kutengenezeka kabisa kwa kipindi hiki cha mvua. Lakini sio jimbo la Ulanga. Jimbo la Ulanga lina maeneo machache ambayo yakirekebishwa magari yanaweza yakapita, abiria wakapita na bidhaa zikafika. Hususan mimi mwenyewe niliamua kutoa vifaa vyangu, magari pamoja na mashine, kurekebisha maeneo ambayo ni mabovu ili wananchi waweze kupita na baadhi ya bidhaa kupita. Sasa unapotuambia TANROADS wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu ya mvua, mimi kama mheshimiwa mbunge nimewezaje kufanya kwa kutumia gharama zangu? Maana yake wameshindwa kutimiza majukumu yao, na hatuwezi kuilaumu serikali wala Chama cha Mapinduzi. Ni uzembe wa watendaji ambao wamepewa mamlaka ya kufanya hizo shughuli na wanashindwa kutimiza majukumu yao. Sasa mbaya zaidi ni kwamba baada ya kuonekana mimi nafanya zile kazi, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameenda, kuna uvumi unavuma kwamba wanasema TANROADS walinipiga faini mimi kwa kutengeneza barabara. Kiukweli TANROADS hawakunipiga faini kwa ajili ya kazi ya kutengeneza barabara, na nilikuwa natamani ningepigwa hiyo fine kwa sababu kama mimi mwakilishi wa wananchi na ni mtetezi wao, nimeamua kuwasaidia wananchi wangu, tena kwa kuwasaidia wao kutimiza majukumu yao, wangenipiga faini ingekuwa ni sawa. Kinachoumiza zaidi ni kwamba TANROADS hakuna mawasiliano yoyote wala hawajitikisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Ulanga. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho tunakiona na tunaiambia serikali. Juzi tulikuwa tunapokea mwenge, barabara yetu ya kutoka Ifakara mpaka Lupiro ilikuwa na mashimo, lakini sio kwamba ilikuwa haipitiki. Lakini TANROADS baada ya kuona kusikia mwenge unakuja, walipeleka greda wakati huo wa mvua, barabara ikachongwa. Kinachouma kwamba barabara ile sisi haikuwa inatusumbua, haikuwa inatusababisha sisi kufika katika maeneo yetu. Bora wangetumia hiyo gharama kwenda kurekebisha barabara ya kutoka Lupiro kwenda Iragua na Malinyi. Wao wamechonga barabara kipande cha kutoka Lupiro mpaka Ifakara, ambayo sisi haikuwa ni sehemu ya tatizo letu. Na maelekezo ya waziri mkuu waliambiwa waende wakarekebisha maeneo ambayo ni korofi, kuhakikisha kwamba yale maeneo yanapitika kwa wakati kutokana na changamoto ambazo zinaendelea. Kwa hiyo inawezekana pia wamepuuzia mpaka maagizo ya waziri mkuu.
Sisi tunafanya matengenezo. Ujenzi, serikali kuisha saini mkataba na mkandarasi mkubwa ambao ni CCCC ili ajenge barabara hiyo zote kwa kiwango cha lami, na mkataba ulisainiwa mwaka jana mwezi wa 6 Dodoma. Barabara zote za mkoa wa Morogoro zote zina wakandarasi na wakandarasi wako site wanafanya kazi, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi kusingekuwa kumefanyika matengenezo yoyote mpaka leo Ulanga, hata yule mbunge asingeweza kufika Morogoro. Angepita wapi? Amepita kwenye barabara hizi ambazo tunatengeneza. Kwa hiyo wananchi wanapita, lakini mvua ni nyingi, lakini tunapambana nazo, tunatengeneza kwa dharura. Matengenezo makubwa tunafanya baada ya mvua kuisha. Sasa hivi huwezi kupeleka changarawe kuanza kushindilia, huwezi kushindilia wakati udongo wote umeloa maji. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni dharura tu ili magari yaweze kupita. Mkandarasi anasema Ana greda, ana excavator, ana matipa 10, ana hiki na hiki na hiki. Si kama ananipata. Anavipata wapi? Sio jukumu langu mimi. Mimi ninachotaka vifaa viwe site vinafanya kazi. Sasa kama wao wamekaa huko wamekubaliana kukodishana mitambo, mimi ninachotaka vifaa vifanye kazi. Na ndio maana nikasema mitambo mkandarasi alikuwa ameshaweka, magreda yako pale Lupiro, lakini tulisema huwezi kuingiza greda saa hizi, mvua zinanyesha, utafunga njia.